Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako na milele. Hallelujah. Heri heshima, heri heshima na utakatifu wako Baba, enzi yako milele. Heri heshima na enzi yako Baba, enzi yako Baba. Nyanyua mikono, sema heri heshima kwa Bwana, heri heshima, maana amekulinda mwaka huu wote. Mwambie hallelujah. Heri heshima, heri Baba, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna heshima kubwa mbele za Mungu aliye hai asubuhi ya leo, na naomba nikupongeze ambao umechukua hatua asubuhi ya leo kuja kwa ajili ya ibada. Tambua kwamba Mungu ana makusudi na makusudi ya Mungu ni mema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu, somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya ibada yetu asubuhi ni somo linasema imani yetu kwa ajili ya kupambana na moto, au imani yetu katika moto. Na kabla sijaenda kwenye somo kuu, nitaomba tuchukue muda na kuinamisha vichwa vyetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kubadilika.
Uaminifu na wema na fadhili zako kila siku ni mpya juu yetu. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambalo limekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili mahali hapa ambalo Baba umetuleta pamoja kuja kuabudu. Ninaomba sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ikatembee na kutuvuvia Bwana. Unapoweka chakula mbele ya macho yetu Baba, tukajue namna ya kula na kuweza kupata kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya maisha yetu. Nimesimama hapa Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu ndio ongee na watu wako. Ukanitumia kama chombo tu nikikaa pembeni nami kusikiliza, ili tukajifunze makusudi na lile ambalo umekusudia juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati imani inakupita kwenye moto. Tulisoma kati tumeanza somo la mwezi huu kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Mtu akipewa shilingi 10,000 anakuwa na bayana ya mambo yatarajiwao. Anajua kwamba inaweza kumsaidia kwa ajili ya kununua chochote, kwa ajili ya jambo lolote katika maisha yake. Kwa imani ni uhakika, is a certificate of something hoped for. Ni jambo ambalo linakuwa linakupa cheti kwa ajili ya kujua kile ambacho hakijakionekana bado. Ni uhakika wa matarajio ambao bado hujaupata. Mpendwa, asubuhi ya leo kuna aina mbili za imani kubwa au watu ambao wametupa imani, na mfano mzuri wa maana ya imani kutokana na Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema wazi kwamba Abraham alikuwa baba wa imani, na Abraham akusita alipoliangalia tumaini kubwa lililoko mbele yake kwa njia ya imani, akijua kwamba Mungu aliyeahidi atatimiza. Hakuchoka. Anasema pamoja na kwamba Abraham alishafika umri tayari wa kutokuwa na uwezo kupata mtoto, alifika pia umri tayari wa kutokuwa namna ambapo ataweza kuwa mtu wa kawaida tena. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ikipita miaka 100, na Sara akiwa na miaka 99 tumbo lake lisingeweza kushika mimba. Lakini aliamini kwamba Mungu aliyesema atafanya, atafanya nini? Atafanya. Naomba nikwambie, wakati Abraham anaendelea kusubiri, Mungu alichelewa kwa namna ya kibinadamu. Katikati hapo Sara akamshawishi mume wake aweze kupata mtoto kupitia msichana wake wa kazi au kijakazi ambaye alikuwa anaitwa Ajiri. Na baada ya maongezi ya pale na pale, Abraham akamzalisha Ajiri akijua kwamba anamsaidia Mungu kwa ajili ya majibu magumu. Lakini maandiko yanatufundisha kwamba haikuwa hivyo. Mungu alitimiza kusudi lake ambalo alikuwa amemwahidi Abraham tangu mwanzo. Abraham, hali ambayo alikuwa amepitia ya kwamba alichokuwa ameahidiwa na Mungu anakiona kama kinachelewa, sisi sote tunapitia. Kuna wakati tunaomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Kuna wakati unamlilia Mungu usiku na mchana, umefunga na kuomba, majibu yanakuwa kama yapo. Kila kitu kama vile kimekufa, na mambo yote kwenye maisha yanakuwa kana kwamba yamesambaratika, na kila jambo kwenye maisha unaona kama vile linaenda juu chini au linaenda kinyume nyume. Mpendwa, wakati kama huo tunasema imani inaingia katika moto. Kwa asubuhi ya leo somo ambalo tunaliangalia ni imani kupita katika moto, imani kupita katika moto au imani kupambana na moto. Kuna wakati imani inachoma moto. Kuna mambo inawezekana ulikuwa unategemea kwa ajili ya uponyaji. Ugonjwa umekutafuna, umeomba usiku na mchana, kila mikono umewekewa, kila mafuta umepaka, lakini ugonjwa hautoki. Ninakumbuka miaka ya nyuma sana tulikuwa nasoma kule Mzumbe, kukawa na binti moja alikuwa kiongozi wa fellowship.
Kwa hiyo alikuwa ametegemea kwamba baada ya kuwa tumekesha sana katika msimu ule, matokeo yake yalikuwa mazuri sana. Kwa bahati mbaya ilikuwa ni mwaka wake wa kwanza, anaingia wa pili. Alipoenda kwenye ubao akakuta amepata F zaidi ya 3. Pamoja kwamba masomo mengine matano aliweza kufaulu, kwa ilikuwa sio discontinuation, lakini alikuwa amefeli, kwa anatakiwa kufanya supplementary 3. Yule binti alikuwa na watu wengine wa dunia pale kwenye ubao. Alipoangalia matokeo yake akasema sio mimi. Akasema Mungu mbele za watu, kila mtu anamshangaa, Mungu umenifanyia hivi. Hivi Mungu unijui mimi? Kwamba mimi ni mtumishi wako, nimejitunza, nimejiachia mabaya, nimeacha uzinzi, nimeacha uongo, nimeacha wizi. Hivi Mungu huwezi kunielewa kweli? Mbona umenifanyia kitu kama hichi? Akalia sana. Na jioni yake akaenda kunywa bia. Akasema sasa na mimi namuonyesha Mungu kwamba nimekasirika. Na kesho yake akuja kwenye fellowship. Na baadaye alishindwa hata kufanya mtihani wa kusupplement na akadisco. Sijajua yuko wapi sasa hivi. Imani ilipitishwa kwenye moto. Kuna majira imani yetu inapitishwa kwenye moto. Faith under fire. Ukijua hilo itakusaidia. Kwa sababu kama hujui, utakapopita kwenye moto imani yako utaanguka. Wengi wamerudi nyuma. Ngoja nikwambie kitu. Abraham ameitwa na Mungu. Mungu anaacha Abimeleki ataki kumtesa Abraham. Ameomba Mungu, naomba ulinzi, hakuna ulinzi. Akaamua msaidie Mungu. Akasema Sara sio mke wangu, ni dada yangu. Imani inafika hatua inapitishwa kwenye moto. Kuna mambo ambayo mimi na wewe hatuna majibu, lakini Mungu anaruhusu imani yako ijaribiwe, na baada ya kuwa imejaribiwa inakuwa dhahabu safi bora kwa ajili ya matumizi ya yule ambaye ameandaa. Mpendwa, tukisoma maandiko tunakutana na mtu anaitwa Yusufu, tunamsifu kila siku, Mwanzo sura 28 mpaka na 41. Yusufu anapewa neema ya kupata maono makubwa ya Mungu. Lakini muda sio mrefu imani ya Yusufu inapitishwa kwenye moto. Ndugu zake wanaamua kutaka kumuua Yusufu. Nilikuwa naongea na watu fulani, nikaambia unajua sifa kubwa ya Bikira Mariamu, Mariamu mama ya Yesu, najua sifa yake kubwa ambayo ilimsaidia yeye tofauti na Yusufu. Bikira Mariamu alipoambiwa atakuwa mama wa Mungu wa Yesu, yani akumwambia mtu. Alimwambia mtu mmoja tu wa imani ambaye anaitwa Elizabeth. Na sio kwamba alienda kumwambia, ila alipokuwa anatokea mtoto akajump ndani akasema kuna kitu ndani yako. Ikabidi amfunulie ukweli uliokuwepo. Lakini Mariamu akumwambia mwanadamu yoyote, jirani yake wala ndugu yake, kuhusu Mungu alichokuwa amemfanyia. Kwa watu wengi wanakutana na vita vya kiimani kwa sababu ya maneno. Mungu amekuonyesha mambo makubwa, unaanza kuongea ongea. Aliyekuruhusu uongee ni nani? Yusufu, kwa sababu alianza kuongea na ndugu zake, angekaa kimya labda angepona. Vita vyake visingekuwa kubwa kiasi kile. Lakini pamoja, anasema Biblia kwamba pamoja na hayo yote Mungu hufanya kazi pamoja na hao wampendao kwa ajili ya kuwapatia mema. Kwa pamoja na udhaifu uliotokea, Mungu bado mpango wake ukasimama kuwa umenyoka. Lakini pamoja na kwamba mpango wa Mungu ulikuwa umenyoka, tunajifunza somo la kiimani kwamba kuna vitu vya kuwa makini. Ndio maana Yusufu alipoenda kule kwa Potifa akajifunza kufunga mdomo. Alipoenda gerezani akajifunza kufunga mdomo. Mpaka majira ya Mungu alipotoka kumtoa gerezani kumpeleka kwa mfalme yalipotokea, akaenda kwa mfalme. Mpendwa, usizani kwamba wewe peke yako imani yako inajaribiwa. Kuna wengine wameishiwa pesa. Kuna wengine wanapitia majaribu magumu katika maisha. Na hakuna mlango wowote unaotokea. Mungu anaipitisha imani katika moto. Hem, tuangalie somo kubwa ambalo ndio kitabu cha Daniel.
sura ya 3 ule mstari wa 17 kuhusu imani yako kupitishwa katika moto. Daniel ile sura ya 3 ule mstari wa 17, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema kama ni hivyo, labda nianzie ule mstari wa 15. Basi sasa mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na zama namna yote ya ngoma, kuanguka na kuisujudu sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, wala kusema ye mfalme, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu iliyosimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu, na sura uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach, Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika tanuru iwakayo moto. Basi watu hao wakafungwa, ali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru ilipokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ni na moto sana, mwako ule moto ukawaua wale watu waliwashika Shadrach, Meshach na Abednego. Nao watu watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka ali wamefungwa katikati ya ile tanuru ya moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka akinena, akawaambia mawaziri wake, hatukutupa watu watatu bali wamefungwa? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa somo kama hili unaweza kufundisha mambo mengi. Kwa hiyo sitaki kuongea habari za mtu wanne leo. Nataka kuongea habari za imani. Hebu tuangalie kwa makini tulichokisoma hapa. Tunakutana mambo makubwa mawili. La kwanza, je, Abednego, Shadrach na Meshach walikuwa na imani? Ndio swali langu la kwanza kwenu. Sio kweli. Unakwenda kwa Mungu, Baba, naomba nifaulishe mtihani. Hata kama usiponifaulisha, najua na makusudi mema. Ni imani. Sijui kama sio mashaka, ila nataka tujifunze somo. Baba, nahitaji pesa, lakini hata usiponipa pesa, utukufu kwa jina lako. Huwa tunaomba hivyo. Nataka tujifunze kitu. Kwa sababu Abednego, Shadrach tofauti na Abraham. Abraham Biblia inasema kwamba akuyumba wala akuhangaika. Alipoahidiwa kwamba atapewa mtoto, akusema Mungu, hata kama usiponipa mtoto basi ni vema. Sijui kama unanielewa. Lakini hao wanasema kwamba Mungu, tunajua Mungu atatuokoa. Lakini hata kama hatatuokoa bado ni makusudi yake. Ni wakati gani unaweza kusema imani kama hiyo? Najua utanipeleka chuo, lakini hata kama usiponipeleka chuo basi haina tatizo. Sawa tu. Imani manake ni uhakika na matumaini ulionayo, si ndio? Ni uhakika mambo ya unasema is a substance of something hoped for. Sasa what was the hope of Abednego, Shadrach and Meshach? Katika hali ya kawaida ni kwamba wataokoa kwenye moto, lakini wakatransverse, wakasema kwamba hata kama usipotuokoa, asipotuokoa no problem. Nataka ujifunze kitu. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yetu hatujui kama ni ahadi za Mungu au sio ahadi za Mungu. Abraham aliweza kusimama na akuyumba kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya nani? Ya Mungu. Lakini pia Abednego, Shadrach na Meshach anajua wazi kwamba Mungu alisema kwamba nitakuokoa kwenye nini? Na maadui zako. Sio kwamba alikuwa wageni. Lakini bado akasema huyu Mungu kama akituokoa sawa, asipotuokoa pia tutamtumikia. Tunajifunza kitu gani mpendwa?
Natamani ujue siri iliyojificha nyuma ya pazia katika jambo hili. Unaposema una imani, haina maana wewe ni king'anizi. Wote mnajua hapa tuliibiwa vitu. Tukasema Bwana rejesha, Bwana rejesha. Hatujaona vimerudi. Sio kwamba hatuna imani. Ngoja nikwambie, kuna mambo makubwa mawili ambayo natakiwa yatambue, matatu, kutokana na somo ambalo tunajifunza asubuhi leo, ambayo itakusaidia sana. La kwanza ni kujua kwamba Mungu ana makusudi yaliyo mazuri zaidi kuliko makusudi yetu. Ni lazima tutambue mpango wa Mungu uliojificha nyuma ya kile ambacho sisi tunakiangalia. Ni lazima tufike hatua ya kujua kwamba kuna jambo Mungu ameliweka. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi na Mungu, tunatakiwa kujua kwamba tumekaa kwenye mikono salama. Mtoto anaporushwa juu siku zote anatamani kushuka chini tena. Ukimchukua mtoto mdogo leo ukamrusha juu, mara ya kwanza ataogopa, kwanza hawezi kutoka kwenye mikono yako. Lakini akishakuwa na confidence kwamba ukimrusha juu hawezi kuanguka chini kwa sababu utamdaka, anaendelea kukaa na wewe. Anajenga imani kuhusu kwamba una uwezo wa kumrusha juu na una uwezo wa kumdaka. Tunapotembea na Mungu ni lazima tujifunze kwamba chochote Mungu atakachoamua juu ya maisha yetu ni chema. Inawezekana umeomba ajira hujapata. Kwa haina maana kwamba huna imani. Endelea kutulia mbele ya mikono ya Mungu kwa sababu Mungu ana makusudi yaliyo mema. Ndio maana kuna watu ndege iliwaacha kwenye stesheni ya ndege au kwenye uwanja wa ndege, na baada ya nusu saa wakasikia ile ndege imelipuka. Kuna watu waliachwa na basi stendi, na baada ya masaa mawili wakasikia ile basi imepinduka na kupata moto. Sio kwamba walikuwa hawana imani, ila lazima tutambue katika yote Mungu hutenda kwa ajili ya kuwapatia mema wale wamchao. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, akawapitisha njia ya mkato kwa masaa 72, akawafikisha nchi ya Israeli ambayo ni nchi ya Kanaani. Lakini alitaka kuwafundisha kumjua Mungu na kumwelewa, akawapitisha katika njia ndefu. Kwa nataka kukwambia, Abednego, Shadrach na Meshaki walikuwa na imani kubwa, ila sio aina ya imani ambayo tunakuwa nayo siku hizi za kisasa. Nikaongea na Mungu, nikasema Mungu, usiponifanyia hivi mimi sifanyi. Mpendwa, hiyo ni kupiga ugali tu asubuhi. Tunapomwamini Mungu, ngoja nikwambie, mtoto mdogo anajua baba akimchukua akamrusha juu, hata kama itatokea bahati mbaya ameanguka, anajua kwamba ni kwa makusudi mazuri. Kwa haogopi, kwa sababu anajua mikononi mwa baba kuna usalama. Tunamwamini Mungu ambaye ana best interest of our life. He is not a God who has some few interest on our lives. He has got a perfect interest. Na ni makusudi yake atuvushe kwenda kwenye nafasi nyingine. Anasema mfalme, hata kama huyu Mungu atatuokoa, we don't fear. Mikononi mwake tuko salama. Hata kama sitakuwa na hela ya kula leo chakula, bado Mungu najua atanisaidia. Nitavuka katika hili. Sasa ukifika level hiyo ya imani, bado ukawa na njaa ukaendelea kumwabudu Bwana, bado ukawa na shida ukaendelea kumtukuza Mungu, bado ukaendelea kupata shida ukaendelea kumwabudu Mungu, naomba nikwambie ndicho Mungu anataka ufike. Utapunguza majaribu mengi sana kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anajua umeshamwamini. Mungu anaupima moyo wako, aujaribu. Mpendwa, kuna mambo mengi umeyaomba. Sijasema uache kuyaomba. Naomba unielewe vizuri. Alafu kwa kama wale wengine ambao, ngoja nikwambie, labda sijui mnajua normal distribution curve. Yaani kuna pande mbili za wanadamu. Kuna upande huu hapa na upande huu hapa. Kuna hizi tunaita extreme left na huku tunaita extreme right. Yaani kule kuna watu ambao hawako katikati. Yaani watu wa kawaida wako katikati. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kwamba bwana, mimi nakaa tu, mapenzi ya Mungu yafanye nini? Hata kama na shuleni hataki kusoma, anasema kama nikifeli Mungu ameruhusu nifeli. Sijui kama unanielewa. Akianzisha biashara is not careful. Anasema bwana, mapenzi ya Mungu yafanye nini? Lakini Biblia inasema kwamba amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa uzembe au kwa unyenyekevu. Kwa sio hivyo tunachokisema. Tunachokisema ni kwamba you have tried all you could do as a man, as a woman, but still things are not moving. Relax.
Say, Father, I trust you. Your plan is perfect. Bwana Yesu alipokuwa Getsemane usiku ule kabla ya kusulubiwa, Baba, naomba kikombe hiki niepuke. Unajua maombi ya Yesu ilikuwa ni kuepusha kikombe. Sijui kama una habari hiyo. Baba, naomba kikombe hiki niepuke. Biblia inasema kwamba akaenda saa ya kwanza. 1 hour. Baba, naomba kikombe hiki niepuke. Baba, kikombe hiki niepuke. Biblia inasema akarudi tena akakuta wanafunzi wake wamesinzia. Akasema nimeshindwa kuomba na mimi hata nusu saa. Hata saa moja. Biblia inasema akarudi tena. Baba, naomba kikombe hiki niepuke. Ilikuwa ndio maombi ya Yesu. Maombi ya Yesu alikuwa kwamba apigwe msalabani. Mungu alikaa kimya. Sio kwamba Yesu alikuwa hana imani. Na Biblia inapotuambia haya yote imefanya makusudi kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ameandika Biblia. Kwa hiyo kuna vitu anaviacha makusudi tuweze kujifunza. Baadaye akaenda mara ya tatu akasema ikiwezekana mapenzi yako yatimizwe. Mungu akaamua kumpiga Yesu msalabani. Hakumwepusha. Ili kusudi la Mungu lililo kuu zaidi liweze kutimia. Lakini ndio Biblia inasema kwamba baada ya kupigwa msalabani nini kilitokea kwa Yesu? Akasema akapewa jina lililo kuu kupita majina yote, kwamba katika jina la Yesu yote magoti, kila goti itafanya nini? Amepewa utukufu na heshima ambayo si ya kawaida. Ingekuwa kikombe kinamwepuka angeishia wapi? Mfalme wa Wayahudi. Na mwisho wa siku angekufa yeye kama wengine. Lakini yuko Baba ambaye ana makusudi yaliyo mema kuliko unavyowaza katika maisha yako, kuliko vile unavyofikiri na kuzani, ambaye siku zote mapenzi yake ni uhalisia. Unapoanza kuwa na mashaka kuhusu Mungu, unapoanza kutumia nguvu nyingi kupambana, unapoanza kujizuia huku na kule kwa kutumia maarifa mengi, naomba nikwambie, ina maana imani yako ina maswali. Relax. Yesu anasema mkiniomba neno lolote nitafanya. Majibu ya Mungu siku zote katika maisha ni matatu, kama traffic light. Kuna nini? Red, green na nini? Yellow. Sawa. Siku zote tumetamani green itokee upesi. Yesu mwenyewe aliambiwa no na Mungu. Sijui na habari. Bwana Yesu aliambiwa no na Mungu ili kusudi la Mungu litimie. Akapewa red, ambaye ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Kuna wakati Mungu anakupa green, ndipo unapofurahi kanisani, unasema mimi nimeomba Mungu nimepata ajira, nimeomba Mungu nimepata gari, nimeomba Mungu nimepata kile na kile, nimepata muujiza huu na ule. Lakini muda sio mrefu tunashangaa ile furaha imepotea, kwa sababu mengine unaomba unashangaa hapo. Kwa sababu Mungu kuna wakati anakuambia njano sasa. Wait. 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 Biblia inasema kwamba kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 anasema Elia alikuwa mtu kama sisi, tuanze 13 na 17. Elia alikuwa mtu kama sisi. Yakobo 5:13 na 17. Akaomba kwa bidii mvua ikunya. Biblia inaongea habari za kuomba kwa bidii. Unapoambiwa wait, omba kwa nini? Kwa bidii. Ndio utafute uso wa Mungu kwa bidii, omba kwa bidii. Hata Yesu alikuwa hajajua bado jibu la Mungu ni nini. Ngoja nikwambie kuhusu jibu la ndio au hapana, hiyo ni power ya Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Ndio maana akaenda mara ya kwanza, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Mungu hakumjibu. Maana no. Akaenda mara ya pili, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. No. Akajaribu kujaribu kumwambia Mungu amshawishi. Biblia inasema kwamba akaomba mpaka jasho alikuwa anaombea likawa nini? Jasho la Yesu lilikuwa nini? Damu. Bado Mungu akasema no. Aliposema tu mapenzi yako yatimie, Mungu akasema yes. Na akatimia, akasulubishwa. Abednego, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wameenda kwa mfalme wakajua kama kwenye moto sio rahisi kuokoka. Lakini walijua kwa sababu wao walikuwa ni Mafarisayo, sio Masadukayo. Unajua tofauti kati ya Mafarisayo na Masadukayo? Mafarisayo walikuwa wanaamini nini? Kiama baada ya kufa. Masadukayo walikuwa wanaamini kwamba ukifa unakuwa mnyama, ndio mambo ya ng'ombe, sijui mbuzi, yani ndio umepotea, ndio mwisho wa maisha. Ndio tofauti kati ya Mafarisayo wote Wayahudi, lakini imani zilikuwa mbili. Kwa hao kina Abednego, Shadrach na Meshach walikuwa ni Mafarisayo. Kwa walikuwa wanaamini kwamba kuna kiama baada ya kufa, ni kufufuka baada ya kufa. Kwa walipokuwa wanasema kwamba Mfalme, hatuwezi kupiga magoti, Mungu wetu anaweza kutuchukua. Walikuwa na maana kwamba Mungu atawachukua, lakini wanajua wataishi baada ya kufa. Sijui kama unanielewa. Walijua kwamba wataishi. Nilikuwa naongea na watu fulani nikamwambia, unajua Abraham na Lazaro wote walikuwa watakatifu. Abraham na Lazaro wote walienda mbinguni. Lakini unajua maisha ya Lazaro yalivyokuwa duniani na maisha ya Abraham huwezi kucompare. Kwa kwenda mbinguni utakwenda. Lakini katika maisha haya tunataka umuone Mungu akifanyia mambo makubwa zaidi ya yale unavyowaza. Tunahitaji kuwa na mbegu ya Abraham. Ndio maana Lazaro hamna tunaambiwa katika maandiko kwamba umfuate Lazaro alivyoishi. Pamoja na kwamba tumeambiwa katika historia yake. Hatuna sehemu ya baba imani anaitwa Lazaro. Forget about it. Kwa sababu alikuwa maskini wa kutupwa. Alikuwa anakula chakula kwa kuombaomba. Mungu hajaumba watu kwa namna hiyo. Makusudi ya Mungu ni kwamba ufanikiwe na uinuliwe na kuzidi kufanikiwa. Kwa hiyo utatimiza ndio makusudi ya Mungu, whether ni maskini au tajiri, lakini mental fakati yako, ile unachokiwaza ndicho kitakachokuwa kwenye maisha yako. Kwa Abednego, Shadrach na Meshach walikuwa wameamini kwamba wataenda mbinguni. Lakini tunaona pia kusudi la Mungu likitimia sasa. Mungu anaamua kuwatoa kwenye moto. Tunajua kwamba huyu Mungu atatuokoa. Lakini kama sivyo, pia tutaogopa. Wakaonyesha kupungua kidogo kwa imani. Kama ni imani, kipimo ambacho tunaangalia sisi wanadamu. Lakini ile ilikuwa pia ni sehemu ya nini? Ya imani. Maana yake nini? Mungu nimerelax kwako. Yaani mtoto mdogo unapokuwa unamrusha juu, unapomrusha juu hivi na ukamdaka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakuwa na confidence kwamba huwezi kumfanyia jambo baya. Whether utaanguka chini, whether utamdaka, bado unajua kwamba una makusudi yaliyo mema. Sijui kama unanielewa. Lakini Mungu sio atakuangusha chini. Mungu atafanya lililo jema kuliko la kawaida, vile unapoweza kuwaza na kufikiri. Msome mtu mwingine katika maandiko kuelewa somo hili kwa upana wake. Tuangalie kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 24. Marko sura ya 9 mstari wa 24. Marko 9:24. Labda nitaanzia 21 au 19. 20, naomba nianzie 20. 9 mstari wa 20. Anasema wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza? Yote yawezekana kwake aminie. Mara yule baba wa kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutoamini kwangu. Naye Yesu akiona kuwa mkutano unakusanyika, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye kawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua tena, akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezekani neno isipokuwa, haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya mchezo unaweza kwenda kwenye somo lingine hapo, lakini tuanze somo ambalo la msingi kwetu. Huyu baba sio kwamba alikuwa muamini Yesu, sijui kama unanielewa. Ina maana kwamba kama mimi na wewe, pepo ambalo tunaliona kwa huyu kijana ni matatizo ambayo yanatokea kwenye maisha. Inawezekana kuna ugonjwa, inawezekana kuna vita katika familia, inawezekana kuna mambo ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yako hujawahi kuyaona. Sio kwamba sio Mkristo, umeokoka. Sio kwamba hujamwamini Mungu, umemwamini. Huyu jamaa Alikuwa anasali kwenye sinagogi, sio kwamba alikuwa asali. Alikuwa anaenda kwenye ibada na alikuwa anasikia habari za Yesu. Anakutana na Yesu hapa. Chukua katika nafasi kama wewe. Yesu anakuambia kwamba nitakuponya ugonjwa, nitakupa mafanikio katika jambo ambalo umekuwa ukiniomba kwa muda mrefu. Lakini unakuta hakuna kinachotokea. Mtoto badala ya kuishi akaendelea akafa zaidi. Yaani unakuwa umemwomba Mungu kwa ajili ya kuondoka tatizo fulani, alafu unashangaa tatizo linakuwa mara mbili. Ni kama vile ambao tulikuwa tumeibiwa hapa, alafu angekuja kuiba tena, alafu angeamua kabisa kuumiza na mtu. Unafika hatua imani inatindika. Yule baba alifika hatua akasema, sasa hapa kama kwa Yesu sijui kama itawezekana. Akajua hapa inawezekana, lakini inaonekana kama Mungu anaweza kufanya. Akamwambia Yesu, naamini Bwana, naamini, naamini, naamini. Akaongea lugha ambayo napenda asubuhi ya leo uweze kuwa nayo moyoni mwako. Nisaidie kutoamini kwangu. Yesu anajibu jibu ambalo la msingi sana. Anaambia kwake aaminie yote yanawezekana. Nothing shall be impossible to him who believes. Believes what? Believe that God is always interested for the best thing of your life. Whatsoever happen, good or bad, chochote kinachotokea kwenye maisha yako, kizuri au kibaya, jua Mungu ana makusudi yaliyo mema. Hata katika ubaya wa Yusufu kutiwa gerezani, bado Mungu akamuinua kuwa mfalme. Hata katika ubaya wa Abraham kukamatwa na Abimeleki, bado Mungu akampa neema kuwa na utajiri. Hata katika ubaya wa Bwana Yesu kupigwa msalabani na kuteswa na kuumizwa na kutukanwa, lakini Mungu alikuwa na makusudi ya ukombozi wa wanadamu. Kwa kumbe mwisho wa siku kuna jambo Mungu ameliweka mbele ambalo haitupi hofu. Haijalishi nini kinatokea kwenye maisha yetu, tambua kwamba tunaendelea paswa kuendelea kumwamini Mungu. Ndio maana Yesu akasisitiza mstari wa mwisho, umesoma pale mwishoni, anasema akawaambia, mstari wa 29, akawaambia namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Keep on praying, brother. Keep on praying. Keep on praying. Endelea kuomba. Mtu anayeacha kuomba wakati anapitia dhoruba kubwa, huyo mtu imani yake imekufa. Huyu jamaa Yesu akamjibu majibu ambayo yalikuwa mazuri sana kuhusu mtoto wake. Lakini jamaa aliendelea kung'ang'ania, akiendelea kuwa na tumaini na Mungu kwamba Yesu ana mpango mwema na mtoto wake, na hatamuingizia pepo bali atamtoa pepo. Asubuhi ya leo ninatamani ujisikie katika mikono salama ya Mungu Baba, mikono ambayo haichezewi, haikosei, ina makusudi yaliyo mema katika maisha yako. Tambua, ili kujenga imani kuna vitu unapitia. Changamoto za maisha na matatizo mbalimbali ambayo yanakuja kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kufanya uwe msingi mkubwa, uwe ni jiwe kubwa na jiwe gumu zaidi kuliko ambavyo ulikuwa nao. Tambua Mungu anaweza na ataweza kutoa katika changamoto, katika jaribu ambalo umeweza kupitia. Na Mungu siku zote ana kusudi jema katika maisha yako. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu 13:16. Kama utakumbuka vizuri, mmoja kati ya watu ambao walipitia mapito magumu sana alikuwa ni Ayubu. Maisha yake yalikuwa yamekata tamaa. Alifika mwisho. Kitabu cha Ayubu kabla kitabu cha Zaburi, na ni baada ya kitabu cha Esther. Ayubu ile sura ya 13 mstari wa 16. Anasema, ili nalo litakuwa ni wokovu wangu, kwani asiyemcha Mungu hata karibia mbele yake. Ambapo tuangalie pia Zaburi 18 mstari wa 2.
Nataka kueleza kuhusu watu ambao walisimama na Mungu. Haijalishi nini. Ukimcha Mungu kuna faida. Haijalishi utapitia nini, Mungu anakutumia kama chombo kwa ajili ya kudhihirisha jina lake. Na katika kudhihirisha jina lake ana mema ameandaa nyuma ya pazia ambao kwa akili za kibinadamu huwezi kujua. Lakini Mungu ana makusudi yaliyo mema. Mpango wake ni mkubwa zaidi kuliko mpango wetu. Mawazo yake ni mapana zaidi kuliko mtu yote mwingine. Sikiliza kwa makini, Zaburi 18. Kilichomfanya Daudi akawa na kiburi. Ngoja nikwambie, kama una habari, nafikiri unajua. Daudi alikuwa mfalme. Alitawazwa akiwa na miaka 13 akiwa mfalme wa Israeli, lakini akupewa ufalme mpaka miaka 15. Sijui kama unaelewa. Kwa baada ya kutawazwa na Samuel kama mfalme na kutiwa mafuta, alikaa miaka 15 akipambana na Sauli akitaka kumuua. Hajamkosea kitu. Hana tatizo naye, lakini akaamua kupambana naye. Anasema Zaburi 18 mstari wa pili, anasema Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Unajua maana ya ngome ni kwamba ni sehemu ambayo unaitumainia. Unajua ngome haiwezi kukuacha. Daudi alipinduliwa na mtoto wake, lakini bado alimtumainia Mungu. Daudi alipona kuuawa sehemu nyingi sana, lakini bado alimtumainia Mungu. Mungu ni ngome yetu. Asubuhi ya leo napenda utoke ukiwa na ujasiri kwamba haijalishi nini kinatokea kwenye maisha yako, haijalishi maisha gani unapitia, haijalishi tabu gani unapitia, Mungu ni ngome yako. We amini tu. Wewe amini tu. Naomba tuangalie Isaya 12 mstari wa pili. Isaya ni baada ya kitabu cha Zaburi na Mhubiri kule mbele kabisa. Isaya sura ya 12 mstari wa pili. Anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumainia wala sitaogopa. As you see the storms of life comes around you, keep on trusting God by prayer. Unapoona ule uvumi wa mawimbi ya maisha yanakuwa magumu sana, usibabaike wala usitenguke maneno yako. Endelea kumwamini Mungu. Mariamu anapata mimba kwa ajili ya kumzaa Bwana Yesu. Mama Maria wanamsingizia kwamba amefanya uzinzi. Biblia haituambii kwamba Mariamu alimaka. Haijasema chochote. Mariamu aliendelea kumtumainia Mungu, aliendelea kumtumainia Mungu, hakuyumba na maneno ya watu. Yusufu kidogo ayumbe. Biblia inasema kwamba aliamua kumwacha mke wake. Alafu Mariamu, hebu chukulia wewe mume wako ambaye unamtegemea anaamua kukuacha kwa sababu una mimba, ambayo mimba aliyekupa ni malaika. Utasema kwamba sasa hii ni nini maana yake nini? Mungu mbona umeniacha? Isaya 12 mstari wa pili anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wa maisha yangu. Tuangalie pia Yeremia ile sura ya 3 mstari wa 23. Yeremia ni baada ya Isaya tu, mbele kidogo. Yeremia 3:23 anasema, kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala apata kuwa. 3:23 anasema, ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani, makutano yenye mashindano juu ya mlima. Ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana Mungu wetu. Hatuna wokovu kwa mwingine ambaye atatuokoa na kutuponya na mabaya yote isipokuwa Bwana Mungu wetu. Keep on serving God. Endelea kumtumikia Mungu. Relax. Don't be anxious. Know the perfect plan of God is there. Ngoja nikwambie, mtu mmoja alikuwa katika Biblia anaitwa Gehazi. Mnamjua Gehazi? Eh?
Mnajua Gehazi? Mnamjua Gehazi? Mmemsoma mtu anaitwa Gehazi? Gehazi alikuwa ni msaidizi wa nani? Wa Elia. Mnakumbuka? Sawa. Alifanya kosa gani Gehazi? Gehazi angekuwa ndio nabii mmoja kati ya manabii wakubwa na kizazi chake chote katika maisha ya dunia hii. Lakini wakati ambapo Elia alikuwa anawasaidia watu, watu walikuwa wanakuja na mazawadi makubwa. Gehazi alijifanya anaenda uwani kidogo, kumbe anaenda kufuatilia watu ambao wamekuja na zawadi. Maana Elia alikataa, Mungu alimkataza Elia kuchukua zawadi yoyote. Kwa watu walipoondoka, Gehazi akatoka nyuma ya nyumba, akamwambia watu waliokuwa naenda uwani mara moja, kumbe anaenda kufuatilia zile zawadi. Akaenda kuchukua mapato ya aibu. Mungu akamlani yeye na kizazi chake chote. Na akampa ile neema ambayo ilikuwa katika Elia, akampa mtu mwingine anaitwa nani? Elisha. Kwa ina maana kwamba pale ambapo tunakosa matumaini na kuamua kutafuta mbinu zetu wenyewe kuweza kuishi bila kumtegemea Mungu, tunaingia kwenye laana. Mungu bado ana makusudi yaliyo mema na maisha yako. Hajachoka kukutendea mema, hajachoka kukufanyia yale ambayo ni ya msingi. Mungu moja, anaweza; mbili, anakupenda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee. Upendo wa Mungu juu yako ni mkubwa sana. Relax. No, the future is perfect, but keep on praying. Yesu anasema endelea kuomba. Hajasema relax ukae kimya. No, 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 no. Hakuna sehemu maandiko yanaturuhusu tuweze kurelax na kukaa kimya. Anasema wakaendelea kuomba. Hata katika kanisa la kwanza waliendelea kula mkate na kumega neno, kula neno na kumega mkate, wakimsubiri Bwana. Mungu anasubiriwa. God is not in hurry, but will never be late. Mungu hana haraka, lakini achelewe. Kwa wakati ambao ameukusudia atatenda na zaidi ya kutenda. Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye rehema. Mpendwa, hakuna kitu kinaitwa kutokuwa na imani. Mpaka umemwamini Yesu leo, una imani ya kutosha. Kwa mtu akikwambia kwamba tunapata changamoto kwa sababu una imani, ni muongo. Ila ambacho unaweza kuwa unakosa, una muda wa maombi. Prayer is transfigurance. Ngoja nikwambie kitu. Nilijifunza juzi, nilikuwa sijui vizuri lakini nimeelewa sasa hivi vizuri. Prayer is transfigurance. Ukipewa neema ya kuwa unanena kwa lugha, mshukuru Mungu. Tena Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho sura ya 14 anasema kwamba msimzuie Roho. Maana yake nini? Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho unasikia vitu mbalimbali. Mungu anapokupa karama ya kunena kwa lugha sio kwa ajili ya kuja hapa kusema shikaraboka helelelebosa. A a. Unless unatafsiriwa ni uuni. Sijui unanielewa. Tunafanya kama Waislamu tu wanafanya kama wanasoma Qur'ani yao. Mungu hajaruhusu hilo. Anasema ni marufuku kanisani kuongea kwa lugha kati hujui tafsiri. Anasema mtu akinena basi awepo kutafsiri. Vinginevyo ni utapeli. Ila anasema ni kwamba lugha ni kwa ajili ya maombi yako wewe binafsi na nani? Na Mungu. Unless kuna namna ya kutafsiri. Na unapoenda kunena kwa lugha unatakiwa ujifunze kitu moja cha msingi sana katika maisha yako, kwa sababu watu wengi wakianza kuomba dakika 5 wamechoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika cha Wakorintho sura ya 14, ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14 sura ya kwanza inasema kwamba takeni sana karama zilizo kuu, lakini sana sana muweze kufanya nini? Kutubu. Kwa unapoingia kwenye maombi, Baba, kwa jina la Yesu, ukishaona maombi imebadilika, uweze nguvu, nenda kwenye lugha. Lakini sasa unaponena kwa lugha, kuwa makini. Paulo anasema kwamba nitanena kwa akili, nitanena kwa roho. Maana yake nini? Unapokuwa unaomba huku unanena kwa lugha, kuwa na object ya kuombea. Sijui kama unanielewa. Yaani huku unanena kwa lugha, huku moyoni mwako katika akili zako unawaza juu ya mtihani wako ambao umefeli au juu ya pesa ambayo unahitaji. Kwa huku unanena kwa lugha, huku katika object unaitengeneza ni katika kile ambacho unakihitaji kwa Mungu. Huku object unatengeneza ni ile nyumba ambayo unaitaka. Baba, kwa jina moyoni kuna lugha mbili zinakuwa, kuna kitu kinaongea kwa mdomo kwa lugha ya Mungu, lakini katika akili zako unakuwa na object ambayo unaiombea pia.
Ili akili zako zisiwe neutral. Kwa sababu kuna watu wengi wanaenda kunena kwa lugha, alafu wanaanza kunena kwa lugha, alafu wamepotea akili zao. Wanaanza kwanza wengine wako Kariakoo, huko wanaenda kwa lugha. Kwa nataka tujifunze kuwa na focus kwenye kitu fulani. Ukiingia katika kuomba, unaombea huduma, lakini unaenda kwa lugha. Moja, shetani asikii. Mbili, unafanya. Kwa hiyo kuna namna ya kuomba. Ndio maana Yesu aliruhusu nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kuwepo kwenye kanisa, ili tunapomuomba Mungu iwe katika namna ambayo ni ya utukufu. Mpendwa, napomalizia, imani yetu imejengwa katika mwamba imara. Imani ni kumwamini Mungu kwamba lolote analoamua juu yetu ni sahihi. Imani ni kutokuwa na mashaka na dereva wa gari ambaye anatuendesha leo, kwamba unapopanda basi unajua tairi imeangaliwa upepo, unajua mafuta yamo kwenye basi, si unajua au sio? Unatoka hapa kwenda Dar es Salaam, unajua dereva yuko amelala vizuri jana usiku. Unaamini kwamba utatoka Dodoma utaenda wapi? Dar es Salaam. Unaamini matairi yamefungwa vizuri kule chini. Lakini kama una imani utaanza kusema bwana, ngoja nikaangalie matairi. Ndio maana kuna watu hawawezi kupanda ndege mpaka leo, wala mabasi, wanaogopa. Imani yao iko finyu. Lakini sisi tumepanda gari salama la Yesu, tumerelax, tumelala usingizi. Mimi kuna watu ambao wanapanda nao magari hawawezi kulala, wana wasiwasi. Kwa safari nzima hawezi kulala. Mimi nikikaa dakika moja tu kwenye gari nimelala usingizi. I relax. Why? Sio kwa sababu namwamini driver, ninaamini kwamba Mungu yuko nami. I don't worry. Hata kama ajali itatokea, ninajua ni kwa ajili ya kusudi lililo kuu zaidi. Siogopi. I'm relaxed kwa sababu najua Mungu ana makusudi yaliyo mema kuliko yale ambayo ninayo katika maisha yangu. Biblia inasema kwamba Isaya 55 mstari wa 8, hapa tusome. Isaya 55 ule mstari wa 8. Anasema, tasoma katika jina la Yesu. Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha nchi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litakalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo nililotuma. Mpendwa, mawazo yako ni madogo sana kusema kukomandi Mungu. Baba, naomba kitu fulani kitokee. Ni jambo jema, ni jambo la kiimani pia, lakini relax. Sio maana kwamba usiombe kwa kung'ang'ania. Endelea kuomba. Biblia inatuambia kwamba kusoma unajua, ngoja nikwambie kitu tunapomalizia. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Bwana Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Anaendelea mbele anasema kulikuwa na liwali mmoja, kukawa na mwanamke mmoja anataka amsaidie. Yule mwanamke akaenda kugonga, akagonga mpaka yule jamaa akasema mbona anisumbua ndani ya nyumba yangu, akaamua kumpa msaada wake. Mpendwa, kama una jambo mbele za Mungu, Baba ninaomba, hiyo ni imani pia. Kuwa ng'ang'ania, lakini ng'ang'ania wapi? Kwenye maombi. Sio kung'ang'ania mpaka watu wanakusikia. Mariamu alikuwa mjamzito, hakumlalamikia mtu, hata mama yake mzazi hakumwambia. Aliamua kumtrust Mungu kwa 100%. Tusimame. Imani ni subira. Imani ni kutokata tamaa. Imani ni kuwa na imani, kuwa na tumaini, kuwa na uhakika na Mungu ambao umeweka moyo wake kwake kwamba atafanya kile alichosema atafanya. Kwa hiyo nakuomba kuanzia leo, tengeneza msingi tu wa kuomba. Yesu anasema ombeni bila kukoma. Maisha yako ni maombi, ukimshukuru Mungu.
Never complain. Usinung'unike, mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ni makusudi yake katika Kristo Yesu. Asubuhi ya leo tena ombi moja tu ambao utakaoende mbele za Bwana ukiomba. Mwambie Baba, niongezee imani. Baba, niongezee imani. Nahitaji kufanikiwa. Ngoja nikwambie, katika maisha haya, kutokana na huduma ambayo Mungu amenipa au ametupa mahali hapa, tunaamini katika mambo matatu: mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kiafya na mafanikio ya kifedha au ya kiuchumi. Kwa katika maeneo ambayo umeweka tumaini kwa Mungu, mwambie Baba, niongezee imani katika kiroho changu. Nikawe na muda mwingi zaidi wa kukaa mezani mwako na kukuomba. Nikawe na muda mwingi zaidi wa kulia mbele zako na kutafuta uso wako. Baba, kwa ajili ya afya yangu ninaomba imani. Magonjwa mimi siyataki tena, imetosha. Baba, kwa ajili ya uchumi sitaki kuhangaika kwa ajili ya kula chakula nile nini. Naomba ufungue mlango kwa jina la Yesu. Inua sauti yako juu, tuende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Tazama, umekuwa pamoja nasi, umenena nasi, umeongea nasi juu ya nguvu ya kutumainia wewe na kuweka imani yetu na tumaini letu mbele zako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu na makusudi yaliyo mema. Ndio maana Baba ukatufundisha somo hili, kwa sababu Mungu anataka kutujenga ili tuwe na misimamo ya kujua wewe zaidi na kujua kweli yako. Tunakushukuru kwa sababu kila unalolifanya juu ya maisha yetu ni jema, na hata lile ambalo Baba tunaona kama ni baya, bado Mungu ndani yake una makusudi. Tunakuabudu Mungu wa mbingu na nchi, tunakusujudu mfalme wa wafalme, tunakuhimidi wewe peke yako Bwana wa mabwana, kwa maana umetupa mema katika uso wa nchi, umekusudia yaliyo makuu sana juu yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya kibali na neema. Tunashukuru kwa ajili ya ahadi kubwa ambazo umetupatia juu ya maisha yetu, ambazo Mungu una makusudi kutimiliza kusudi na mpango wako. Baba, pale ambapo tulikata tamaa, pale ambapo tulichoka, pale ambapo tuliona kama vile Baba tumeishiwa nguvu, tunaomba utusamehe. Tunaomba neema Bwana. Ninaomba kwa jina la Yesu Baba, ukatuongeze imani. Baba, ukajenge imani katika maisha yetu ambayo Baba italitukuza jina lako. Ukajenge imani katika maisha yetu ambayo itakutukuza wewe Bwana, katika jina la Yesu. Hatujui kesho yetu, lakini Mungu umeiona kesho yetu kabla hata ya jana yetu. Basi Baba, katika jina la Yesu, tupe moyo wa kutegemea wewe, tupe moyo wa kuangalia kwa macho yote, kwa kuangalia wewe peke yako. Tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Baba, tusiogope. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Gongo lako na fimbo yako vyatufariji. Baba, tunakushukuru, tunaomba neema wakati ambapo ni wakati mgumu, imani inapitishwa kwenye moto. Baba, ukatupe neema ya kuwa na imani. Baba, ukatupe nguvu ya imani. E Bwana, umesema kila mtu alipewa kipimo kulingana na imani yake. Ninaomba basi asubuhi ya leo Baba, utupe imani isiyokuwa na kipimo, ili tukaweze kufanya makusudi na mapenzi yako katika maisha yetu chini ya jua, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante maana umejibu maombi. Asante maana umejibu dua yetu, katika jina la Yesu.